Andika kukaa mbele za Bwana au kukaa mbele za Mungu. Kukaa mbele za Bwana. Zaburi ya 15, neno la Mungu linasema, ana amefika? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Majibu yanaanza. Ni mtu aendaye katika ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Neno gumu sana. Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Hakutoa fedha yake apate kula riba, hakutoa rushwa, amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. 24 inasema, mstari wa kwanza nianzie hapo. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji alithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, wala hakuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Ni mtu gani atakayepanda kwenye mlima mtakatifu wa Mungu? Anasema ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe. Ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe. Ni mtu asiyekuwa na hila.
Yes.
Ni mtu asiyekuwa na chuki.
Yes.
Ni mtu asiyeapa kwa hila, kwa uongo, kwa kujipendekeza,
Yes.
kwa kujifurahisha, kwa kujionyesha mbele za wanadamu.
Yes.
Hoja iliyokuwepo hapa ni kwamba ni nani atakaye mwenye kibali? Ni nani ambaye anaruhusiwa kwenda kwenye mlima wa Mungu mtakatifu, kumsogelea Mungu mahali pake patakatifu? Katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 9. Sura ile ya 9. Kuna kitu hapo nikuonyeshe. Waebrania sura ya 9. Hebu angalia mstari wa 20 na katika patakatifu palipofanyika kwa mikono ndiyo mfano wa patakatifu halisi, Bali aliingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingelimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Haleluya. Biblia inaonyesha kwa habari ya Kristo alivyopaingia patakatifu kwa damu yake, mahali ambapo ni patakatifu pa Mungu. Maana anasema yeye hakupaingia patakatifu palipotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, bali yeye alienda moja kwa moja mbele za Mungu. Tuangalie sura ile ya 10 Waebrania mstari wa 19. Anasema hivi: basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu yake Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Na kwa kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli na kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Anasema njia ile Mungu alianzisha njia ya kupaendea patakatifu pa patakatifu kwa kutumia damu ya Yesu. Mko hapa wote? Alianzisha njia mpya. Maandiko anasema alituanzishia njia mpya tena iliyo hai inayopita kwenye lile pazia ambalo lilikuwa lina kinga. Tunajua katika Agano la Kale kulikuwa na pazia hapa, ambapo mtu aliyeko huku hakuona kilichoko huku ndani. Sasa ile njia, wale makuhani wa kwanza walikuwa wanaingia patakatifu wakiwa wamefungwa kamba na njuga, anaingia, akifika hapa kulikuwa na namna lile pazia anaingia, alafu anafanya ibada yake, akimaliza anatoka. Lakini mara nyingi alikuwa akijitikisa ili ijulikane bado yuko hai au amekufa. Haleluya. Sasa Yesu Kristo ili atuwezeshe sisi kwenda mbele za Mungu, yeye alitangulia kwanza,
Yes.
akapaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu yake mwenyewe.
Patakatifu. Patakatifu. Yes.
Sasa nasema Kristo alituanzishia njia, tunapaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu, ile njia iliyo mpya, tena nasema iliyo hai, inayopita ile ya pazia ambayo ilikuwa limetengenezwa kwa mikono ya wanadamu.
Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Nataka nizungumze kidogo hapa kwa habari ya kwenda mbele za Mungu au kumwendea Mungu au kumkaribia Mungu.
Yes. Yes.
Limeulizwa swali pale kwenye Zaburi, sijui umeliona.
Ndio.
Ni nani atakayeweza kwenda kwenye mlima mtakatifu wa Mungu? Ni nani atakayemwendea Mungu pale mlimani ili azungumze naye? Anasema ni mtu mwenye moyo safi, mwenye mikono safi. Mungu wetu ni mtakatifu.
Yes.
Nani hajui? Mungu wetu ni mtakatifu. Na kila anayemwendea Mungu imempasa kuwa mtakatifu.
Mtakatifu.
Bwana anasema, iweni watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
Yes.
Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni mtakatifu, nanyi imewapasa kuwa watakatifu
Yes.
kama yeye aliyewaita. Yeye aliyetuita ni mtakatifu.
Yes.
Ananielewa? Yeye aliyetuita ni mtakatifu. Kwa Hiyo imetupasa kuyaishi matakatifu ya Mungu wetu sawasawa na ahadi yake.
Yes. Yes.
Imeulizwa swali, unafikiri hilo swali ni rahisi? Ni nani atakayeweza kuruhusiwa kwenda moja kwa moja mbele za Mungu? Ni mtu mwenye moyo safi na mikono safi, sio dini safi.
Safi. Safi.
Mwenye nini?
Mwenye moyo safi.
Yesu anasema katika Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Mungu. Yes.
Sio wenye dini safi. Hakuna dini safi, kuna moyo safi. Haleluya. Haleluya. Nikukumbushe asubuhi ya leo kwamba unapomwendea Mungu ujue Mungu ni mtakatifu. Ni nani? Kwa hiyo kama unaishi maisha ya dhambi, maisha maovu, mambo machafu, unaishi katika uovu, usitegemee kumwendea Mungu na ukapata kibali. Muulize nani? Kaini. Kaini si naye alienda ibadani? Na mdogo wake naye alienda wapi? Watu wangapi walienda ibadani? Wawili. Walipofika wakajenga madhabahu, kila mmoja ya kwake. Huyu akatoa mazao yake, huyu akatoa sehemu ya wanyama wake. Halafu akaanza kuomba. Aliyepata kibali ni mmoja. Nani jina lake? Habili. Habili ndiye aliyepata kibali. Yule mwingine alikosa kwa sababu moyo wake haukuwa msafi.
Yes.
Ila
Alikwenda.
ibadani alihudhuria,
Yes.
lakini moyo sio msafi. Sio kwamba moyo ulichafuka baada ya sadaka yake kukataliwa. Alikuwa hivyo, ndio moyo wake ulikuwa hivyo. Ila kwa sababu inatupasa kwenda kuabudu, acha na mimi niende. Maana naona mdogo wangu yuko na heka heka hapa. Akaenda akajenga madhabahu. Yule mdogo wake akachinja wanyama, akaweka kwenye madhabahu. Na yeye huyu akachukua sadaka akaweka kwenye madhabahu. Alafu akaweka moto. Moto ukaanza kuteketeza. Huyu sijaliweka mahindi, sijaliweka. Mmepata kibali machoni pangu.
Oh yes.
Na Mungu anatusikiliza. Unisikilize. Achana fikra za kishetani. Mtake Mungu na nguvu zake, atakusaidia.
Oh yes.
Mtake Mungu na nguvu zake. Ishi kwa hofu ya Mungu, usiishi kwa hofu ya wanadamu. Yaani mtu anafanya dhambi kwa kujificha, anasema kwamba mzee wa kanisa asije akaniona. Yaani wewe unatakiwa ushikwe, uchapwe viboko. Unamwogopa mzee wa kanisa? Bado unapozifanya mbele za Mungu haimaanishi wewe ni msafi. Mungu anataka kujua moyoni mwako unapomwendea, moyo wako uko wapi? Moyo wako uko wapi? Maana moyo wako kama hautakaa kwa Bwana, kama hautakaa na Mungu, usitegemee kupata chochote. Utaenda mbele za Mungu na atakukataa, atakataa maombi yako, atakataa sadaka zako. Moyo wako, muulize jirani yako, moyo wako umekaaje? Moyo umekaaje? Wakati unaomba Mungu, moyo wako unakuwa wapi? Unakuwa mbele za Mungu au unaomba kwa sababu unaomba? Kuna changamoto kubwa leo katika hiki kizazi. Kizazi chetu hiki kinataka ishara, kinataka miujiza, kinataka maajabu, kinataka matendo ya Mungu, lakini kukaa na Mungu hakitaki.
Yes.
Fanyaje?
Kukaa na Mungu akitaka.
Kukaa na Mungu hakitaki. Kinataka kisaidiwe na Mungu. Kinataka kiponywe na Mungu. Kinataka kibarikiwe na Mungu. Mungu anasema nataka nikae kwako. Mimi nimekuja tu nipone ili niendelee na mambo yangu. Hii vitu sio. Mungu wetu ni mkweli, Mungu wetu ni mtakatifu.
Yes.
Naomba ili uliweke moyoni. Unanisikia? Mungu ni mtakatifu. Na yeyote anayemwendea Mungu ni lazima awe mtakatifu.
Yes.
Na kama sio mtakatifu, tengeneza mazingira ya toba. Moyo wako ugeuzwe, moyo wako ugeuke, uyagairi mabaya na kumwelekea Yesu.
Oh yes.
Uyagairi mabaya na kuelekea utakatifu.
Oh yes. Oh yes.
Uyagairi maovu na kuelekea utakatifu.
Yes. Yes.
Maana bila utakatifu mbingu utaisikia, hauendi.
Oh yes. Kabisa.
Moyo safi na mikono safi.
Sawa.
Heri wenye moyo safi ndio watakaomuona Mungu, sio wanaohudhuria ibada sana, sio wanaoenda mara mbili kwa siku. Saa 11 alfajiri yuko ibadani, saa 6 yuko ibadani, saa 7 yuko ibadani. Na huyu mwenye wivu naye anaenda mbele za Bwana. Tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako wewe Baba wa mbinguni. Yaani maneno mazito mazito yenye tani. Yaani tuko mbele zako wewe Baba. Yaani anamsota kabisa. Wewe Baba wa mbinguni, na chuki moyoni, na hila moyoni, na wivu moyoni, na dhambi moyoni, na madudu moyoni, mambo machafu machafu yako moyoni. Maana moyo wa mtu unaweza kuficha vitu vingi. Yesu akasema, maana ndani ya moyo wa mtu vinatoka vitu vingi vichafu: husuda, wivu, chuki, uzinzi, uovu. Matendo yote ya mwili yanatunzwa moyoni. Yakishakaa moyoni kwa muda, yanalazimisha mwili uyatekeleze. Ndio maana kuna watu wataenda motoni, sio kwa sababu walikuwa wazinzi, kwa sababu walikuwa wanatamani moyoni. Hayana kusema I receive.
Napona Baba, naye kupona.
Haleluya.
Amen.
Lakini haya ndio yamebeba ujumbe wote wa wokovu.
Yes.
Hakuna wokovu kama hakuna utakatifu.
Ndio.
Utakatifu ndio maisha yenyewe.
Yes.
Utakatifu ndio maisha halisi ambayo Mungu alitukusudia.
Halisi ya wokovu.
Anasema iweni watakatifu kwa kuwa mimi Mungu wenu ni mtakatifu.
Oh yes. Ni mtakatifu. Amen.
Unataka kumpendeza Mungu, ishi maisha matakatifu.
Yes.
Unataka kukubalika na Mungu, ishi maisha matakatifu.
Oh yes.
Maana ameuliza, nani atakayesogea kwenye madhabahu?
Yes.
Nani atakayemkaribia Mungu kwenye madhabahu yake?
Yes.
Ni mtu mwenye moyo safi.
Safi. Amen.
Maombi machache, matokeo makubwa.
Yes.
Nani anielewa?
Amen.
Nani anielewa?
Amen.
Maombi machache, matokeo makubwa.
Makubwa.
Sasa leo maombi mengi, matokeo kidogo.
Madogo.
Shida ni nini?
Maisha chenga chenga.
Maisha mchanganyiko.
Yes.
Mchanga.
Niko.
Na Yesu amefanyaje?
Mtaa.
Amefanyaje?
Amekataa.
Mara kesto kidogo, mara kimpumu kidogo, mara ugolo kidogo, mara sigara kidogo, mara uongo kidogo,
Uongo. There.
umbea, fitina, uzinzi, mambo machafu yanayo. Alafu kama kuna dhambi mbaya ya aibu na fedheha ni uzinzi. Maandiko yanasema hivi, azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Yes.
Nani amesoma? Nani amesoma? Nani amesoma? Unajifanya mjawahi kusoma. Shindani anasema mstari wa 3. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Atakayefanya maamuzi ya kwenda patakatifu pa Bwana. Na ni nani atakayesimama mbele ya Mungu? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, Asiyejiinua nafsi yake kwa ubatili. Mnaelewa?
Oh yes.
Wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Atapokea baraka kwa Bwana ya kweli, tukiwa katika kweli.
Kweli. Kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi.
Anayefaa kwenda kwenye madhabahu ya Bwana.
Yes.
Singine Mungu, tunapomwendea Mungu
Yes. Oh yes.
uwe kwako. Unajua maisha matakatifu hatuyafanyi tukiwa kanisani.
Yes.
Unyenyekevu. Ati unyenyekevu wa moyo. Unyenyekevu wa moyo ndio huo. Huo ni unyenyekevu wa mwili.
Yes.
Sema huo ni unyenyekevu wa mwili.
Huo ni unyenyekevu wa mwili.
Na huo unyenyekevu wa mwili hauna chochote.
Yes.
Hauna.
Chochote.
Nisikilize mtu wa Mungu. Tumeitwa kwenye ufalme wa Mungu tumtumikie Mungu.
Yes.
Tutamtumikiaje ikiwa mioyo yetu sio misafi?
Sio rahisi.
Ikiwa mioyo yetu imebeba hasira, imebeba uchungu, imebeba chuki, imebeba uovu, imebeba dhambi, imebeba mambo mabaya, halafu tunasema tunamtumikia Mungu. Yupi? Yupi sasa? Yupi? Mungu yupi?
Asiyejulikana.
Hata madhabahu ya Mungu asiyejulikana. Yupi? Maana anasema ni nani atakayemwendea Mungu kwenye mlima wake mtakatifu? Ni mtu mwenye moyo safi.
Yes. Safi. Amen. Moyo
Mwenye moyo mweupe na mikono safi,
safi.
asiyesema sema mambo mabaya.
Yes.
Leo usengenyaji ndio habari yenyewe.
Kabisa.
Usengenyaji, huyu anamsengenya huyu, huyu anamsengenya huyu, huyu anamsengenya huyu, lakini wakiingia kanisani mikono wamekunja hivi. Unafiki. Mwambie jirani yako, kwa tabia hii hauendi.
Kwa tabia hii hauendi mbinguni.
Labda ile ya Morogoro kule Ifakara kwa Walima Mpunga, huko utaenda.
Mm.
Ile ya Yesu, ile ya Yesu hauendi.
Yes. Oh yes.
Nimetenda dhambi hii, nimefanya kosa hili, nimefanya kosa hili, nimechelewa, nimefanya kosa hili. Nilipokutana na yule mama, ulinishuhudia moyoni nimpe fedha, ulinishuhudia kwamba ana uhitaji wa fedha, na mimi nilikuwa nayo na nikaibania. Naomba rehema yako nisaidie, niwezeshe nifanye vizuri zaidi. Huyo ndo anapata rehema, huyo ndiye anasaidiwa, huyo ndiye atakayekubalika na Jehova. Sema amen.
Amen.
Atendaye kwa haki isivyo kwa hila na sivyo kwa na kusema nitafanya dhambi mpaka lini? Yatosha, sifanyi dhambi tena. Ukisema hivyo Mungu anajua huyo anaelewa, kwa sababu anasema anayeruhusiwa kumwendea Mungu mtakatifu ni lazima na yeye awe na moyo mtakatifu.
Oh yes.
Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Majibu yanaanza. Ni mtu aendaye katika ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Neno gumu sana. Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Hakutoa fedha yake apate kula riba, hakutwaa rushwa, amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele.
Mtu wa tano. Kama unaandika, andika kukaa mbele za Bwana au kukaa mbele za Mungu. Kukaa mbele za Bwana. Zaburi ya 15, neno la Mungu linasema dhambi inadhalilisha. Mwambie tena jirani yako, dhambi inadhalilisha. Dhambi. Sasa fikiria kwa mfano, Kwa mfano mtu amekamatwa uzinzi. Yaani alikuwa anafanya kwa siri, sasa wamekamatwa na wakapigwa na picha, Na wakarushwa na watoto wakaona. Ile aibu imekaaje ile? Dhambi inadhalilisha. Mwambie jirani yako, dhambi inadhalilisha.
Dhambi inadhalilisha.
Na hapo hapo anasema niko kwenye maombi na muomba Bwana.
Mbaya.
Maombi ambayo unapaswa kuomba ni ya kutubu. Siende kuomba mshikaki au ndala mpya. Kama Bwana. Maombi ambayo unaweza kusikilizwa na Mungu ni ya nini?
Ya kutubu.
Ya kutubu. Hayo ndio unasikilizwa. Na watu wengi ni wanafiki. Wanafikiri kutubu ni kusema Baba, napiga magoti mbele zako, ninatubu leo, ninatubu kwa jina la Yesu. Amen. Unajua maana ya kutubu? Ni kusema natubu. Kutubu, tafsiri ya kutubu ni kugeuka. Hey, haleluya. Ili mimi nionekane nimetubu kuelekea huku wakati naenda huku, ili nionekane nimetubu, natakiwa nifanye hivi.
Yes. Geuka. Kabisa.
Hapo ninaitwa ni mtu aliye anasumbuliwa na roho ya wivu. Yaani wivu unamtaabisha, yani anaweweseka. Wivu nini? Wivu. Wivu ni sumu. Wivu ni mauti. Wengi wamekufa kwa sababu ya wivu. Sio kiroho, kimwili. Mtu anakuwa na wivu mpaka anakuwa na pressure. Ule wivu. Yaani akiona wewe umevuna mahindi mengi, moyo Kaini hakupata kibali. Na Mungu akamuonya, akamwambia sikiliza, naona moyo wako hauko sawa. Kwani ukitenda vema hautapata kibali? Dhambi iko mlangoni na kuotea, inakupasa uishinde. Utaishindaje wakati moyo ni mbovu? Maandiko yanasema wala siwepo miongoni mwenu mwenye moyo mbovu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni hatari sana kwenda ibadani, kwenda kusali, halafu moyo wako ukawa mbovu. Utatoa sadaka zitakataliwa pamoja na wewe mwenyewe uliyetoa. Unanielewa vizuri?
Yes.
Kwani Kaini si alitoa sadaka?
Alitoa. Alitoa.
Kama kipimo kisingekuwa ni ule moto unaoonekana kimwili, kwa sababu ili sadaka ikubalike ilikuwa ni hivi: ukishajenga madhabahu na ukaweka pale sadaka na ukaweka moto, moto ukaanza kuwaka, ule moshi wa ile sadaka utakapokuwa zikiteketea, ule moshi ulikuwa unanyooka hivi. Ila nikikuhubiria nikakufundisha neno la Bwana sawa sawa na ufunuo niliopewa kutoka kwa Mungu, utafika.
Oh yes.
Kitakachokupeleka mbinguni sio mimi, ni Yesu na wewe mwenyewe kuamua kukaa naye.
Oh yes.
Okay, tunaenda kujifunza ujasiriamali, tuwe na hela tu. Wala haitakupongeza au umekuwa mlevi miaka 20 sasa, leo hii nakuzawadia pikipiki mpya. Dhambi Shimo refu lisilojaa. Shimo refu lisilojaa.
Lisilojaa.
Ni shimo refu lisilojaa
Jaa.
na halitakaa lijae, linasubiria hukumu ya Mungu ya kutupwa jehanamu. Unajua Mungu, ngoja nikuonyeshe itakavyokuwa hukumu yake katika neno la Bwana.
Yes.
Mungu ataitupa jehanamu dhambi. Kitakachotupwa jehanamu ni roho ya dhambi. Sasa ukikutwa nayo
Unaenda
na wewe unafanyaje?
nayo.
Unaenda. Maana mauti na kuzimu zitatupwa jehanamu.
Yeah.
Na yeyote anayependa uongo na kuufanya, mambo ya udhalimu, mambo maovu, mambo machafu ambayo hata wewe mwenyewe unayafanya kwa kujificha, maana yanakuaibisha.
Ndio.
Kwa mfano, mtu anayeonekana amemwamini Mungu hawezi kulewa hadharani. Unanielewa?
Yes.
Atatafuta kwenye kanyumba, anaenda anajibanza kwenye kale kakona kale, hapo anakuwa ameinama hivi.
Mm.
Kuna jamaa mmoja alikuwa mlevi bwana. Yule jamaa alikuwa mpendwa, eti mpendwa na ni kiongozi. Alikuwa mlevi kweli yule jamaa. Sasa alichokuwa akikifanya akifika pale, kwa sababu kulikuwa na hoteli na baa, hoteli ya chakula, kwa maana kulikuwa na chakula pale, lakini pia kuna chumba cha vinywaji, vinywaji vyote vya vinavyolewesha na visivyolewesha. Kwa hiyo alikuwa akifika pale, anaenda ananunua maji ya chupa yale madogo, anayanywa mpaka yanaisha. Anajizungusha zungusha hapo, amekula na anayanywa mpaka yakishaisha, anaenda na kale kachupa anahamisha konyagi mle ndani. Kwa unamuona kama ana maji ya Kilimanjaro, kumbe ni konyagi. Kwa unakuta jicho jekundu. Bwana Yesu asifiwe. Mlevi mkubwa. Unajua huyu amelewa. Maneno anayoongea, huyu kama hayuko sawa. Mnywa konyagi, ila ni mpendwa na yuko kwenye dini na anasema Yesu ni Mwokozi. Na huyo huyo unaweza ukimwambia omba, ombea chakula. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa chakula hiki. Huku na harufu ya konyagi inatoka kwenye cheche za yale maombi. Bariki chakula hiki, bariki aliyekiandaa, hata yule aliyehemea, hivi na hivi na hivi. Amen. Tusipojali wokovu huu tuliopewa na Mungu kwa kuishi maisha yaliyonyoka machoni pa Mungu, kwa kuishi maisha matakatifu, tutakusanyika na makusanyiko yetu hayatakuwa na kibali kwa Mungu. Ndio maana makusanyiko mengi, makusanyiko yasiyokuwa na utakatifu ni makusanyiko ya hasara. Mungu hapendi. Kwa nini hapendi? Kwa sababu sifa za kuwepo kwake. Sasa watu wanaforce kwa jina la Yesu, wanalazimisha, anaita jina la Yesu wakati yeye mwenyewe anaishi maisha ya uovu. Sasa kwa sababu analiita jina la Yesu mbele ya watu wasioamini, ili Mungu asijiaibishe, anafanya kamuujiza kamoja hapo. Yesu kabisa. Wana hubiri fulani ya kukubali mwenyewe. Enoko alikubaliwa na Mungu. Aliishi miaka 360. Mungu akampendezwa naye. Kamwa Dunia imejaa majaribu mengi, ngoja nimchukue huyu mtoto wangu. Akamchukua. Yaani alitoweka bila kujua amepitia wapi. Wazazi walitafuta, sijui walipeleka taarifa mpaka polisi za kipindi hicho, hawakumuona mpaka leo. Mungu alimtowesha. Kwa nini? Alipata kibali kwa Mungu. Alipata kibali kwa nani? Kwa Mungu. Nani? Hebu inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako. Hebu fikiria maisha unayoyaishi. Fikiria maisha unayoyaishi wewe binafsi. Wewe usimwangalie jirani, maana maisha ya jirani ni ya kwake, sio ya kwako. Fikiria wewe kama wewe unakaaje na Yesu. Yesu ni mtakatifu. Yesu anataka kanisa lake likae katika utakaso ule anaotaka yeye, na njia aliyoianzisha ni ya utakatifu. Kila atakayemwendea atakubalika na Mungu. Tafakari aina ya maisha unayoyaishi, alafu ujipe majibu mwenyewe kwamba ninapaswa kutengeneza au niko vizuri, natakiwa niongeze bidii. Jipe majibu mwenyewe kutoka moyoni mwako. Holy Spirit, Jehova, tuko hapa, bila wewe tuwezi. Hebu tafakari mbele za Mungu. Mungu anakuwazia mema kuliko yale unayojiwazia wewe. Anauliza swali, nani atakayekaa mahali pangu patakatifu? Chuki zimejaa kwenye mioyo ya wanadamu, fitina zimejaa, lawama zimejaa, mabaya yamejaa, roho mbaya zimejaa. Mtu anamuinda mwenzie namna gani atamuumiza. Anatafuta mahali gani watakutana ili amuumize. Anatafuta kwenye sherehe ipi tutakutana naye ili nimuumize, ili nimwekee kitu kibaya ndani ya mwili wake. Ndio anawindana, wawekeane vitu vichafu, sumu. Wengine wanalogana. Kwani uchawi ni nini? Si uchawi ndio roho mbaya yenyewe. Chuki, wivu, fitina. Yaani huyu anauza sana, atakuwa tajiri, tumkwamisheje? Na mwanamke hana akili kabisa,
Kabisa.
yani hopeless, yani hakuna matumaini pale, yani bure kabisa, yani kama ni kichwa walitoa ubongo wote wakabakisha tu boxi, yani kichwa kinaonekana kama helmet.
Yes.
Kwani ndani ya helmet kuna nini? Ukikuta helmet imewekwa hapa na kakioo, unafikiri labda ni kichwa. Angalia ndani sasa.
Hamna.
Roho mbaya. Si Kiswahili gani hicho? Yaani anakuwa na roho mbaya. Ndani ya roho mbaya, na yeye mwenyewe anajiroho mbaya yeye mwenyewe. Anajiumiza mwenyewe. Anajiumiza mwenyewe. Oh, kuona mtu labda huyu ni fundi umeme. Natoa mfano, ni fundi umeme. Yuko kwenye ajira. Anaamua kwenda kumharibia kazi ya ufundi umeme ili afukuzwe, wakati yeye mwenyewe hawezi kuajiriwa maana hajui kufundi umeme. Dhambi haina shukurani. 24 inasema, mstari wa kwanza nianzie hapo. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji alithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila.
wala hakuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Amen. Kabisa. Kwa jina lako. Amen. Hapa kitoka napigiwa simu. Hello. Hello. Uko wapi? Yatoka tu ibadani. Na nyinyi bana, dini yenu mnachelewa kweli. Sisi tushatoka bana tayari. Nina ofa hapa. Nina ofa. Alafu na rafiki yangu fulani amesema anakuja. Tujumuike sehemu. Mpendwa anaenda pale. Ameshatubu kulewa kanisani. Na tubu sitakunywa tena. Kwa maneno, kwa mdomo. Anarudi pale. Anakutana na wale marafiki zake. Anakuta tayari wao wameshalewa hewa kidogo. Yaani akili zimesha kuna mawenge fulani yameshaingia. Yaani mchungaji wenu bana anahubiri muda mrefu. Takiwa msharudi zamani. Sisi tusharudi zamani. Sisi kwetu ni saa 1:30 tu. Tayari. Kila kitu mpaka na ushirika takatifu. Yaani mtu anashiriki, unasoma moja na kufundisha YouTube. Haleluya.
Amen.
Sasa iko YouTube sasa. Sasa wakuta mtu analewa. Amelewa sasa. Ndugu rafiki zake wamelewa. Na yeye anafika pale. Mnachelewa chelewa kitu gani? Wameshashiriki na meza ya Bwana, wao wanasema mnachelewa mno, ndio shida yenu. Kunywa kwanza hii. Mimi nataka tu ninywe soda leo bana. Kwa sababu alifanyaje? Ametubu. Sema nimetubu. Wanaweka soda. Na umeshakuwa mtoto. Umeshakuwa mtoto. Soda wanakunywa watoto. Watu wazima wanakunywa vitu kama hivi hapa. Leta keibanti hapo. Inasimikwa hapo sasa, lile likubwa. Mdogo wake na Haleluya. Hiyo sio kutubu. Hiyo sio kutubu, ni kugeuka. Kutubu ni kubadilika. Kutubu ni kuacha.
Oh yes.
Kutubu ni kuacha. Ni kugeuka. Ulikuwa unaelekea mashariki. Ili tujue umegeuka, unatakiwa uelekee magharibi. Maana ukielekea kaskazini unaweza ukageukia mashariki.
Kabisa. Oh yes.